Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-adwamani al-mutalaziman ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sadatul kiram, ayuha almu'minun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika dua ambalo akilipendelea sana na kulikariri Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani akisema, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Liseme dua hili duaun adhim, kaliomba kipenzi cha Allah, kipenzi cha mioyo yetu, naye si mwingine ni Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Kadhalika ndugu yangu, kuna mautin min mawatin yuqbalu fihi dua, nafasi au wakati miongoni mwa nyakati zinazokubaliwa dua. Na katika nyakati hizi dua linakwenda kwa kasi na kupokelewa. Kwa mfano, pale unapotia futari yako mdomoni, unapofuturu, omba dua. Ni katika wakati mzuri mno na muwafaq wa kukubaliwa dua lako. Na kisha inapokwisha adhana, unaomba dua la baada ya adhana, kisha unamuomba Allah kwa dua unalotaka kwa namna unavyotaka. Katika kisimamo chako cha usiku usisahau kutuombea, kuiombea nafsi yako na Waislamu na wanadamu wote. Allah tuondoshe katika janga hili la mtihani wa korona, kwani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, lisaimi da'watun la turad, kwani mfungaji ana dua lisorejeshwa, akiomba linakwenda direct. Tuombeni madua mwezi wa Ramadhani, ndugu yangu katika iman. Kisha kumbuka Mtume anasema, man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Unayeamka ukaamka ukasimamisha sala ya usiku kwa imani na kwa kutarajia malipo kutoka kwa Allah mtukufu, basi wasamehewa madhambi yako. Baada ya hayo au baada ya kisimamo hicho, omba dua, omba dua. Enyi wafungaji, ombeni madua. Milango iko wazi, pepo iko wazi, jahannam imefungwa, mashaitani wamefungwa. Kwa hili chache namwomba Allah atukubalie funga zetu na atujalie lilmuttaqina imama. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.